Kila kitu anakifanya kwa bora, wakienda kujibu uzuri. Victor Ngume, Ngume anakataa Steve Otieno, Mark Vivan tena anadaka uzuri Steven Otieno, nafasi tukiza anawasaidia anapopanda James Ogachi Mazembe, ameongeza kitu tofauti. Austin Musa Odongo! Oh, oh, oh. Alikuwa ameotea. Fox in the box. Sema huenda akafunga. Alicheza uzuri, acrobatic kick nzuri kabisa, lakini inaonekana ilitafsiriwa kwa Timothy Malaekavi. Goli lake alikusimama. Razel mekaa uzuri, Wycliffe Omondi Otieno Awiko, counter attack Ezekiel Delphine Omuri andaa pasi kwake Austin Musa Odongo. Oh! Ameikosa David Odoyo Dadi. Fantastic save yake Sebastian Wekesa. Peter Wekesa anaonyesha uimara wake wa kulinda lango na kumnyima goli David Odoyo. Sebastianos Wekesa huenda ikawa clean sheet yake ya tatu msimu huu. Msimu uliopita aliandikisha clean sheets 12, lakini msimu juzi aliandikisha clean sheets 9. Amekuwa na mwendelezo mzuri kipa huyu wa zamani wa APS Bomet akigangwa kule. Mashabiki wametamauka, hawajaridhika na sare. David Odoyo Dadi, nafasi tukizi, nafasi ya dhahabu, huenda angewapa.
Kongole kocha, mechi nzuri, lakini nafasi nyingi umebuni, haukuwa na fursa ya kuzimaliza.
Nafikiria kuna hatua kubwa kwa maana ukiangalia tumeenda mechi mbili kama tume concede mabao manne. Sasa leo tumecheza mechi tukatoka sare sawia. So kwangu nafikiria kumekuwa na uongezeko nzuri ya kuzuia. Nashukuru sana kwa pointi hiyo moja, kwa maana pia Shabana umekuwa na fursa haswa kipindi cha pili, na timu zote imekuwa ni mechi ambayo yote yule angeweza kushinda. Sasa kwangu ni kujaribu wakati naenda kucheza Nairobi United, tuweze sasa kujaribu kufunga, lakini nina imani Mark Vivan na wengineo watapata bao.
Ulifanya mabadiliko, tulimzungumzia Dogo Razel amekuja na mkadominate sana, mzuri wa kusongesha wachezaji mbele.
Ni mchezaji ambaye ana talanta, labda sasa ni kuikuza vile nilivyosema, na mengine labda ni kujaribu kuweka kwa akili yake kwamba pia sasa unapata fursa na fursa hizo zitumie haswa kuwezesha timu kupata ushindi, sio kucheza tu, lakini na matumaini makubwa kwake
Sebastian nafasi ya mwisho ameibeba timu kabisa.
kabisa. Kwangu Sebastian amekuwa man of the match, na saa zingine timu inahitaji wakati kama huo, kwa maana ukiangalia Keith alikuwa na nafasi wazi sana ambayo angetumaliza. Kwangu Saba, hongera sana kwake, namshukuru pia. Ni kazi yake ambayo ya kuzuia, lakini amefanya vyema.
Karibu sana coach, umecheza mechi nzuri hususan kipindi cha pili, lakini nafasi ambazo zimebuniwa ni nyingi, haujapata goli.
Yeah, tunashukuru, tutazidi kuwork. I think we'll just keep on working. Yeah, ya muhimu na ile inafurahisha ni kwamba tuna create chances. So tunajua ile wakati zitaanza kuingia, zitaingia mabao mingi. So naweza sema nashukuru vijana wame show the character. I think we'll step up and pick up from this one point. Ya, ni point ambayo tunaweza sema tutaanzia hapa from those three losses, tutaanzia kwa hii point moja. Na najua from our next match tutapata maximum point tukianza kusonga.
Na labda ukizungumzia safu yako ya kushambulia, sio kwamba tangia kipindi cha kwanza nafasi zipo kule kumaliza, ni kitu gani ambacho kila mechi ambazo si tu kwamba umepoteza mechi kwa sababu wa ubuni, nafasi zipo lakini magoli hayapatikani?
Ya, kusema ukweli, to be honest, ukiangalia Austin Odongo amekuja from injury. Naweza sema as much as anajaribu, amekuja from injury. Yule striker yuko kwa bench pia amekuwa from injury, bado hajapata hiyo match fitness. Then naweza sema wale strikers tuko nao wamekuwa na injuries. So ukiangalia Odongo anakuja, Olenga anakuja, Eric is still fighting on his match fitness.
So for us tunaweza sema tunaipata right na itakuwa right. So ni hao wachezaji wetu, the moment watakuwa 100% fit, I think vitu zitakuwa zinafanyika vingine.